Hao kutumia maarifa waliopata katika kufanikisha utendaji kazi wao pamoja na kutekeleza majukumu yao kwa haki na kujiepusha na rushwa.
Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika sana endapo mara baada ya mafunzo haya nitasikia baadhi yenu mnawanyanyasa na mnawaongoza wale ambao wako chini kwa manyanyaso, na nitashangaa pia kuona baadhi yenu mmekamatwa kwa rushwa.
Rais Dr. Magufuli pia amewataka polisi nchini kubuni mbinu mpya katika kukabiliana na uhalifu ili kuendana na changamoto ya sayansi na teknolojia.
Jeshi la polisi ni lazima mbuni mbinu mpya za kukabiliana na uhalifu huo wa kisasa. Kama mtaendelea na mbinu zenu za zamani, hamtaweza kukabiliana na aina mpya ya uhalifu na mbinu mpya za kihalifu ambazo zimeanza kujitokeza.
Rais Magufuli pia ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa jeshi la polisi kuzingatia vigezo katika kuajiri askari wapya.
Matatizo mengi yaliyomo ndani ya jeshi la polisi yalianzia kwenye ajira. Baadhi ya watu mnaoajiri hawana sifa za kuwa askari polisi. Unakuta ni ndugu yake au rafiki na kadhalika. Hii ilianza kupoteza direction ya jeshi la polisi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni amesema jeshi la polisi litaendelea kusimamia sheria na amani ili kuleta maendeleo ya nchi.
Na tuendelea kuwasisitiza tu wale wote ambao wana dhamira ya kutaka kucheza na amani ya nchi hii, iwe ikiwemo wale ambao wanasema eti wataandamana au watafanya mikusanyiko ya isiyotija ambayo inaweza kuleta uchochezi na uvunjifu wa amani ya nchi hii, ole wao.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema hali ya usalama nchini imeimarika baada ya jeshi la polisi kushirikiana vizuri na wananchi pamoja na vyombo vingine vya usalama.
Hali ya uhalifu nchini, Mheshimiwa Rais, naweza kusema ni shwari sana, kwa sababu matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Awali akitoa taarifa ya mafunzo hayo, mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Anthony Rutashurugubukwa amesema maafisa wote 513 waliohitimu mafunzo hayo wamefanikiwa kufaulu kwa viwango vinavyokubalika.
Jumla ya wanafunzi waliofika mwisho wa mafunzo na kufanya mitihani yote ni wakaguzi na askari wa ranked file wa polisi 513.
Sam Mahela, TBC, Dar es Salaam.
Naam, tuelekee sasa mkoani Njombe kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo wananchi wa vijiji vya Bulongwa, Usagatikwa na Isungulo katika wilaya ya Makete wamemlalamikia mkandarasi kampuni ya JV Mufindi Power Engineering anayetekeleza mradi wa umeme vijijini REA kwa kushindwa kufikisha umeme katika baadhi ya taasisi za umma.
Wananchi hao wametoa malalamiko hayo kwa naibu waziri wa nishati Subira Mgalu aliyefika katika vijiji hivyo kuwasha transfoma za kusambaza umeme ili kuruhusu utekelezaji wa REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza na kutoa agizo kwa mkandarasi huyo kuongeza kasi ya kuunganisha huduma ya umeme. Mengi zaidi ni taarifa ya mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Akiendelea na ziara yake mkoani Njombe, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amewasha umeme katika vijiji vilivyofikiwa na mradi wa umeme unaosimamiwa na wakala wa umeme vijijini REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza katika vijiji vya Bulongwa, Usagatikwa na Isungilo. Akiwa katika vijiji hivyo, baadhi ya wananchi wamelalamikia kuendelea kuchangia fedha kwa ajili ya umeme katika nyumba za ibada na zahanati, wakati umeme wa REA tayari umefika katika makazi yao.
Kwa kweli mkandarasi wa umeme ameanza, lakini kasi ni ndogo, na kwamba nini kifanyike, nadhani ushauri mtoe watoe ushauri wakandarasi walioweka hawa watu ili waende na kasi.
Kwa vyovyote vile anachotakiwa kufanya ni kuongeza kasi ya kufanya kazi. Kuna vipindi ambavyo mvua hainyeshi na nini na nini, aongeze bidii.
Kufuatia malalamiko hayo, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema mkandarasi ambaye hatafikisha nishati hiyo katika taasisi za umma atakuwa amepoteza sifa za kutekeleza miradi hiyo kutokana na mkataba unaotaka kuzingatia hilo.
Sasa wakandarasi ambao utakuwa unapita taasisi za umma eti kwa sababu wigo haujaguswa, utakuwa kwa kweli ndio disqualification yako.
Utufai.
Kwa upande wake, mkandarasi wa mradi huo Mhandisi Mohamed Mpume amesema jiografia ya milima pamoja na kucheleweshwa kwa fedha za utekelezaji wa mradi ndio imechangia kupungua kwa kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Unaweza ukapeleka certificate ikakaa bila kulipwa miezi 5, miezi 4.
Licha ya changamoto hizo, wananchi hao wameshukuru serikali kwa kuwapatia nishati ya umeme.
Watu wengi wameingiza umeme na matumizi ni makubwa, umeme ni mdogo. Kwa hiyo kuna changamoto kukatika au kuzima, lakini tunashukuru kwa kuja huu umeme. Labda
Kulikuwa na shida ya umeme kubwa sana ambayo kuna katika mara kwa mara huu wa kansa huu. Kwa hiyo sasa kwa umeme najua tatizo itaisha.
Tatu Abdallah, TBC, Makete.
Kutoka Makete tuelekee Morogoro ambapo baadhi ya maeneo ya manispaa ya Morogoro yameelezwa kukabiliwa na tatizo sugu la ukosefu wa maji, na baadhi ya maeneo hayo yakipata mgao wa siku moja kwa wiki na mengine yakiwa hayapati kabisa huduma hiyo kwa katika kipindi kirefu. Baadhi ya wananchi wamepaza sauti zao kuelezea hayo wakati wa ziara ya waziri wa maji
Profesa Makame Mbarawa ambaye yuko huko mkoani Morogoro. Basi moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu mwenye undani wa taarifa hiyo, Praxeda Mtani.
Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa ametembelea baadhi ya maeneo yenye kero ya maji katika manispaa ya Morogoro yakiwemo ya Kihonda na Tungi na kusikiliza vilio vya wananchi, huku mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi Nicholas Angumbwike akieleza mikakati ya kupunguza tatizo hilo.
Mimi nimeshangaa kama Makame Mbarawa umekuja kutusaidia, kwa kweli namshukuru Mungu. Tusaidie Kihonda, tuna shida ya maji miaka na miaka.
Na siku ya kutoa maji basi inakuwa ni kutoa lawama. Hata kama ukiwa na ndoo 10 hazijai, wenyewe wapo hapa viongozi. Hatutaki majungu.
Kwa tunabaki na ahadi tu, ahadi tu, lakini huwa haitimii. Ni lini tutapata maji Kihonda hii? Wakina mama tunateseka.
Yaani wenye vyombo, magari wanaotuletea maji ndio wanaofanya maji yanakuwa shida kwetu huku kupata maji. Tunadanganywa, mipira mara iletwe mibovu, ihamishwe, yani haieleweki.
Lakini tulichokifanya sasa, tumejenga bomba kubwa lingine ambalo ndo limekamilika juzi, tumeshalikamilisha, na tunachofanya sasa ni maunganisho. Tumeanza kwa kuunganisha bomba lile kubwa na bomba la zamani.
Pia mmoja wa kandarasi sita wanaojenga miundombinu ya maji katika manispaa ya Morogoro, Mhandisi Sosteni Ngogo, akatoa kilio cha kutolipwa malipo yake.
Mimi nilianza kujenga tangia mwaka jana, nimemaliza certificate ya kwanza nimeandika mwezi wa pili, sikulipwa hela. Nimeandika certificate, wakasema malizia kazi, nikakubali kumaliza kazi. Nilipomaliza kazi mwezi wa 7 nikapeleka certificate ya pili, mpaka leo hela sijalipwa.
Ndipo waziri huyo akazungumza na wananchi hao akiwahakikishia nia ya serikali ya kutatua tatizo hilo.
Kuna matatizo tunajua, lakini serikali tumejipanga. Kwa mfano kule Kihonda kulikuwa kunatakiwa milioni 240 kwa ajili ya mkandarasi kumaliza ule mradi. Tayari nimeshaelekeza wakati wote atapewa hiyo hela ili mradi ule umalizike. Kwa upande wa hapa tunajua tatizo hasa ni kiuendeshaji, kwamba wafunguaji wanaogawa maji hawagawi vizuri. Kama ugawaji na usimamiaji utakwenda vizuri, kwa kiasi kikubwa tatizo la maji litapungua.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Na bila shaka waziri unajua kishafika kule, kwa hiyo matumaini ya wananchi yanakuwa makubwa kwamba sasa basi kilio chetu kitasikilizwa.
Naam.
Na ni kule Kihonda kule Morogoro. Tunaelekea msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, bei ya bidhaa nazo zimeanza.
Na manunuzi pia kipindi hiki yanakuwa kwa kasi zaidi.
Kunakuwa na changamoto fulani, bei zinapanda, nyingine zinashuka, hazishuki, zinabaki pale, lakini nyingine zinakuwa zinapanda. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamezungumza hayo na kusema kwamba hali ya bidhaa mbalimbali kwa kweli sio nzuri sana bei.
Naam, mwandishi wetu ameandaa taarifa isemayo bei ya bidhaa muhimu imeripotiwa kupanda katika baadhi ya maeneo ambapo wakazi hao wakizungumza na TBC wamesema kumekuwa na ongezeko la bei hususan kwa bidhaa za vyakula na chakula, na baadhi yao wanasema hali hiyo imewaathiri katika manunuzi yao.
Vitu vimepanda yani. Kwa mfano mti kama huu hapa huu wamenuzia 45,000. Lakini mimi ilikuwa bajeti yangu nilipanga kama 30,000, 35,000.
Yaani viatu kwa kweli vimepanda bei. Nilikuwa viatu kama hii hapa nilikuwa nanunua 10,000, sasa hivi 17,000.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wamesema hakuna ongezeko kubwa la bei ya bidhaa hizo kwa madai kuwa baadhi ya bei ya bidhaa imesababishwa na ongezeko la kodi.
Biashara sio mbaya sana, isipokuwa kuna vitu vingine kidogo upande wa wateja kidogo imekuwa kama wageni kwao.
Kwanza isitoshe ushuru mkubwa, maana biashara hatuchukulii hapa, tunachukulia kwenye masoko madogo huko, maana hili soko linakuwa kama halitambuliki.
Mimi kama mimi sijaongeza bei, hii nauza 2000, sina gharama, hivi nauza 3000, bei yangu ile ile.
Na ni baadhi ya hao wafanyabiashara wakizungumza na mwandishi wetu kuhusu hali ya bidhaa huko masokoni, na wengi sasa wataanza pia kufurahia wakianza kuwa wanavaa zile
Vitambulisho vilivyotolewa na rais.
Ndio. Kwa hiyo mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine, ambapo jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam linaendelea na upelelezi kufahamu alipo kijana Raymond Shija mwenye umri wa miaka 29 ambaye anadaiwa kupotea.
Mbali na kukiri kupotea kwa kijana Shija, kamanda wa polisi Kinondoni Muliro Jumanne amesema jeshi hilo limepokea taarifa za kutoonekana kwa kijana Raymond kuanzia Novemba 26 mwaka huu na kwamba ametoweka na gari la familia aina ya Noah. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Khalid Gangana.
Tiko sana, maana siku ya 31 bila kumpata mtoto.
Kufuatia kuwepo kwa taarifa za kukosekana kwa mawasiliano kati ya kijana Raymond Mkulo na familia yake kwa takribani mwezi mmoja sasa, nimefika nyumbani kwa familia ya kijana huyo kufahamu ukweli. Ediltruda Edward ni mama mzazi wa Raymond. Anasema kwa mara ya mwisho walipata taarifa kutoka kwa rafiki wa Raymond kuwa aliachana na Raymond tarehe 18 mwezi uliopita akiwa katika eneo la fukwe la Coco na kumwaga kuwa anakwenda mbugani Mikumi mkoani Morogoro kuwapeleka watalii wawili kwa kutumia gari la familia aina ya Noah.
Hivyo tukachukua hatua ya kwenda kuripoti kituo cha polisi. Tulitoa taarifa za awali kituo cha polisi Urafiki, bado hatukuweza kupata jibu sahihi, maana tulikuwa tunakwenda tunapitia wagonjwa mahututi wasiojitambua. Vile vile mochwari, tumekuwa tunafika mochwari mbalimbali, tunaonyeshwa maiti mbalimbali, lakini hatukuweza kumpata Raymond.
Bernard Murunya ni rafiki wa familia. Anasema wamejaribu kumtafuta Raymond kwa kadri walivyoweza pasipo mafanikio, ikiwemo kuuliza uongozi wa mbuga Mikumi ambapo umesema hauna taarifa za kijana Raymond kuingia mbugani.
Baada ya siku hiyo wamecheki wakaona kwamba gari haikuingia hifadhi siku ya tarehe 18 wala 19 wala 20 hakuingia hifadhi.
Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limekiri kupokea taarifa za kutoonekana kwa kijana Raymond na kusema bado wanafanya uchunguzi.
Kwa mujibu wa taarifa zilizofika kituoni, ilidaiwa mtu huyu kutoonekana kwake kumeanza tarehe hiyo.
Katika eneo la Coco Beach ambapo kwa mujibu wa taarifa za rafiki wa karibu wa kijana Raymond Shija Mkulo, Raymond alianzia hapa safari yake ya kuelekea Mikumi, safari ambayo familia yake inatafsiri kama kutekwa kwa kijana wao. Kutokana na tukio hili na matukio mengine ya kihalifu yaliyowahi kutokea katika eneo hili la Coco Beach, je, jeshi la polisi linahakikisha vipi usalama kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wageni ambao huja katika eneo hili la Coco Beach?
Ukiziangalia takwimu za kiutendaji katika kuzuia uhalifu, 85% ya wakazi wa Kinondoni wako salama.
Siku 4 kabla ya kupoteza mawasiliano, kijana Raymond na mchumba wake walibahatika kupata mtoto wa kiume, ambapo ni muda wa mwezi mmoja sasa mtoto huyo hajamuona baba. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.
Naam, Rais Dr. John Magufuli ametoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Profesa Egid Mubofu aliyefariki dunia tarehe 18 Disemba mwaka huu mjini Pretoria, Afrika Kusini.
Rais Dr. Magufuli amekwenda kutoa heshima za mwisho nyumbani kwa marehemu Tabata jijini Dar es Salaam na kutoa mkono wa pole kwa wafiwa, akiwemo mke wa marehemu Joyce Mubofu, wahadhiri wa vyuo vikuu, wanafunzi, ndugu, jamaa na majirani wa marehemu.
Profesa Mbofu nilimfahamu tangu akiwa mwanafunzi pale chuo kikuu kwenye department ya chemistry, na baadaye akawa mwalimu pale, na baadaye akawa head wa department. Nilimfahamu kama kijana ambaye ni mchapakazi, mwaminifu, mtiifu na anayeheshimu watu. Alikuwa ni mtu anayejituma, anayechukia rushwa.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Namna taarifa hiyo Florent inatufikisha mwisho wa taarifa hizi.